Posafiri kwenda Tunisia leo, tayari tiketi za mchezo huu zimeanza kuuzwa. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans na wote ambao wanapenda mpira mzuri, tarehe 19 kuna raha nyingi sana Benjamin Mkapa. Sasa ningependa niwatajie tiketi ambazo sasa hivi ukiingia kwenye mfumo kule kwenye simu unaweza kupata, lakini makao makuu ya klabu hapa Jangwani sasa hivi tiketi zimeanza kuuzwa, maduka yote pia ya TTCL vituo vimeanza kuuzwa, lakini pia ukitembelea page ya Young Africans kule Instagram utaona vituo vingine ambavyo tumevitaja pale. Tumeshaanza kuuza tiketi. Tiketi bei zake zipoje? VIPA ni shilingi 30,000. VIPA ni shilingi 30,000. VIPB ni shilingi 20,000. VIPC ni shilingi 10,000 na mzunguko, hapa mnielewe vizuri, mzunguko kutoka tarehe ya leo ambayo tunatangaza tiketi zimeanza kuuzwa, mzunguko bei yake ni shilingi 3,000. Siku ya mchezo tarehe 19, hii tiketi 3,000 hii utaipata kwa shilingi 5,000. Sisi tunataka tujenge utamaduni wa mashabiki wetu kuwa na utamaduni wa kununua tiketi mapema, sio unanunua tiketi siku ya mchezo. Ndio maana tumetoa tiketi ya mzunguko wa shilingi 3,000 mapema kabisa kutoka leo. Ukipiga hesabu hapa kuna kama wiki mbili hapa kuelekea mchezo wa Mazembe. Kwa hiyo tiketi yako ni shilingi 3,000. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuichanga taratibu upate 3,000 yako mapema. Unaweka tiketi ndani, usumbufu hule wa siku ya mwisho ambao sio tu usumbufu pekee wa kusumbua na watu, lakini pia nyongeza ya bei utakuwa umejiepusha nao. Kwa hiyo tiketi ya mzunguko ni shilingi 3,000, lakini siku ya mchezo tutaiuza shilingi 5,000. Nimwambia huu ni mchezo muhimu sana kwa Young Africans, na jana kwenye pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii niliona andiko zuri sana la kaka yangu Pasco Kabombe. Aliandika jana kitu kimoja kizuri pale na alitukumbusha Young Africans kwamba hatunaga matokeo mazuri kwenye hatua ya makundi. Aliweka fakti zake pale miaka mitatu ambayo tumeshiriki hatua ya makundi, akipiga mwaka 98 kwenye Champions League na Confederation mwaka 2016 na 2018, akitoa maelekezo yake mazuri kabisa pale, na akatoa changamoto kwamba Young Africans wataweza kuvunja umwiko akiwa na Rais Engineer Hersi au tumpe muda. Ndio lilikuwa swali lake la msingi pale kwamba Young Africans itavunja mwiko wa kuvuka makundi au tumpe muda President Hersi Said. Nimwambie ndugu yangu Pasco Kabombe, nimwambie pia ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wa Young Africans, hakuna wakati Young Africans tuko tayari kucheza robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF kama wakati huu. Hakuna wakati tuko tayari kama wakati huu kucheza hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF kama wakati huu wa sasa hivi. Ndio maana maandalizi ambayo tuko nayo, signing ambazo tumezifanya na mipango yote hii ya maandalizi ya mechi zetu za ugenini na nyumbani ambayo tunazifanya, yote yanaelekeza how serious Young Africans tupo msimu huu kuhakikisha tunacheza hatua ya robo fainali. Hofu ya historia hii iliyopita hii ipo na tunaiheshimu hiyo historia, lakini this season tumejiandaa vizuri sana tucheze quarter final ya kombe la shirikisho. Hii siku ya Jumapili hii ambayo tutapigwa mchezo wa Mazembe na Young Africans pale Benjamin Mkapa, tumeipa jina maalum. Hii siku ya Jumapili tumeipa jina maalum, na hii ndugu yangu hii siku tutaiita Wananchi Super Sunday. Siku ya mchezo wa TP Mazembe tutaiita hii siku Wananchi Super Sunday, sababu ndiyo mchezo mkubwa barani Afrika kwa siku ya Jumapili. Hakuna mchezo mwingine wowote Afrika itatazama zaidi ya mchezo huu. Fuatilia ratiba utaona hakuna mchezo mwingine mkubwa siku ya Jumapili barani Afrika zaidi ya huo Young Africans na TP Mazembe. Kwa hiyo huo tunauita Wananchi Super Sunday. Kwa hiyo kata tiketi yako pale, unajua kabisa unakwenda kwenye Super Sunday ya wananchi. Na mashabiki wetu lazima waelewe kwamba hizi juhudi za uongozi wa Young Africans kufuzu kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye robo fainali ni juhudi ambazo zinawahitaji sana mashabiki wetu kuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuishangilia timu yetu. Mara ya mwisho tunacheza pale dhidi ya Club Africain tulipata matokeo ya suluhu bila bila. Mashabiki walitoka kwa huzuni, simanzi, maoni yakawa mengi. Na kama club kubwa inatakiwa irespond very positive, tukarespond very positive, tukaenda kushinda ugenini. Kwa hiyo this time tunajua umuhimu wa kushinda uwanja wa nyumbani. Lakini tunawahitaji sana sana mashabiki wetu kwenye hii Super Sunday. Tunawahitaji sana wananchi waje kwa ajili ya kushangilia, kwa ajili ya kuhamasika na kuwapa morali wachezaji wetu waweze kufanya vizuri. Nimeona tayari mashabiki wa Young Africans kutoka mkoa wa Mwanza wakiwa wameshaanza kuorganize mpango wa safari wa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa Mazembe. Kwa hiyo niwaombe pia mashabiki wa Young Africans kutoka mikoa mingine, ili Mwanza iko mbali, mikoa hapa ya karibu, tuanze kuona pia na wao hamasa zao wakianza kujiorganize kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu wa TP Mazembe. Ni mchezo mkubwa sana wa klabu yetu na ni mchezo ambao tukipata alama tatu za kwanza nyumbani zatujengea confidence kubwa kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie niwakaribishe kwenye Super Sunday ya wananchi, na mchezo huu kutakuwa kuna vitambulisho maalum. Na mwanzo niliwapa tangalizo hapo. Kwa hiyo nitakuwa nafuatilia. Kuna vitambulisho maalum vya kuingia kwenye mchezo huu. Kwa hiyo na nyie nawakaribisha sana kwenye mchezo huu. Najua sisi mashabiki wa Young Africans na nyie kwa pamoja tunaitakia mema nchi yetu ya Tanzania, na kufanikiwa kwa Yanga ni kufanikiwa kwa Tanzania, lakini pia na nyie mnapata sasa platform ya kuendelea kusafiri. Ndugu yetu hapa ndo mara ya kwanza naye atakwenda Tunisia, kwa hiyo timu ikifuzu kwenda mbele na nyie mnapata sasa mileage ya kujua kupata exposure zaidi ya mpira wa Afrika. Kwa hiyo nakaribisha maswali matatu kama yapo kabla hatujafunga mkutano wetu tukajiandaa na safari ya kuelekea Tunisia. Ya kijamii niliona andiko zuri sana la kaka yangu Pasco Kabombe. Aliandika jana kitu kimoja kizuri pale na alitukumbusha Young Africans kwamba hatunaga matokeo mazuri kwenye hatua ya makundi. Aliweka fakti zake pale miaka mitatu ambayo tumeshiriki hatua ya makundi, akipiga mwaka 98 kwenye Champions League na Confederation mwaka 2016 na 2018, akitoa maelekezo yake mazuri kabisa pale, na akatoa changamoto kwamba Young Africans wataweza kuvunja umwiko akiwa na Rais Engineer Hersi au tumpe muda. Ndio lilikuwa swali lake la msingi pale kwamba Young Africans itavunja mwiko wa kuvuka makundi au tumpe muda President Hersi Said. Nimwambie ndugu yangu Pasco Kabombe, niwaambie pia ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wa Young Africans, hakuna wakati Young Africans tuko tayari kucheza robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF kama wakati huu. Hakuna wakati tuko tayari kama wakati huu kucheza hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF kama wakati huu wa sasa hivi. Ndio maana maandalizi ambayo tuko nayo, signing ambazo tumezifanya na mipango yote hii ya maandalizi ya mechi zetu za ugenini na nyumbani ambayo tunazifanya, yote yanaelekeza how serious Young Africans tupo msimu huu kuhakikisha tunacheza hatua ya robo fainali. Hofu ya historia hii iliyopita hii ipo na tunaiheshimu hiyo historia, lakini this season tumejiandaa vizuri sana tucheze quarter final ya kombe la shirikisho. Hii siku ya Jumapili hii ambayo siku ya mchezo wa Mazembe na Young Africans pale Benjamin Mkapa, tumeipa jina maalum. Hii siku ya Jumapili tumeipa jina maalum, na hii ndugu yangu hii siku tutaiita Wananchi Super Sunday. Siku ya mchezo wa TP Mazembe tutaiita hii siku Wananchi Super Sunday, sababu ndiyo mchezo mkubwa barani Afrika kwa siku ya Jumapili. Hakuna mchezo mwingine wowote Afrika itatazama zaidi ya mchezo huu. Fuatilia ratiba utaona hakuna mchezo mwingine mkubwa siku ya Jumapili barani Afrika zaidi ya huu wa Young Africans na TP Mazembe. Kwa hiyo huo tunauita Wananchi Super Sunday. Kwa hiyo kata tiketi yako pale, unajua kabisa unakwenda kwenye Super Sunday ya wananchi. Na mashabiki wetu lazima waelewe kwamba hizi juhudi za uongozi wa Young Africans kufuzu kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye robo fainali ni juhudi ambazo zinawahitaji sana mashabiki wetu kuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuishangilia timu yetu. Mara ya mwisho tunacheza pale dhidi ya Club Africain